Kula mbakishie baba.
Kulamba kisheba, kulamba kisheba.
Kula mbakishie.
Unategea huko.
Nakula.
Bakisheba, kulamba kisheba, kulamba kisheba, kulamba kisheba.
Baba. Kula mbakishie baba. Kula mbakishie. Kula mbakishie.
Nimegusa huko. Afu unapiga kweli wewe.
Na wewe ndio uwe makini sasa.
Unapiga kwa nguvu.
Na wewe ndio uwe makini.
Mkono wako mzito. Hakuna kupigana kwa nguvu bwana.
Ndio mchezo unavyotaka hivyo. Wewe unategemea unadondosha afu usipigwe. Hivi unakuwa unasokomezea mpaka unataka kumtoboa macho.
Moja,
Mbili.
tatu, twende.
Kula.
Kulamba kisheba, kulamba kisheba, kulamba kisheba, kulamba kisheba, kulamba kisheba, kulamba kisheba.
Kula. Kula.
Hapa nataka kuna hilo hii.
Yaani nashangaa unaona nitishia tishia.
Kulamba kisheba, kulamba kisheba, kulamba.
Acha kutegea.
Sitaki. Bakisheba, kulamba kisheba, kula. Umedondosha, umedondosha.
Wewe ndio umedondosha. Wewe uone jiti linaelekea kwako.
Umedondosha wewe.
Wewe ndio umedondosha wewe.
Wewe hutaki kupigwa.
Wewe ndio umedondosha wewe kubwa jinga nini?
Umedondosha wewe.
Niachie kubwa jinga nini wewe? Umedondosha afu unanisingizia mimi wewe kubwa jinga nini? Baba kupe mabao yako wewe ndio umedondosha.
Wewe unaniita mimi kubwa jinga.
Wewe ndio una akili timamu, wewe niachie kubwa jinga nini wewe? Niachie.
We, kama kunipigia mwanangu wewe. Mkubwa mzima una taibu. Yaani kwenye uwanja wangu afu unajifanya mbabe, si ndio? Yaani wewe tembo unapigana na swala, hivyo una taibu. Uone aibu kwamba wewe ni mtoto mdogo, ni mtu mzima. Wewe ukome wewe. Afu mtoto wa kiume. Tena hiyo mwanzo na mwisho kujifanya mmiliki hapa kwenye huu uwanja. Huu ni uwanja wangu, umenisikia wewe? Muone macho yako yalipokutoka kama ndubwi ndubwi. Akili zako fupi kama njia ya chooni wewe. Unashinda kupigana na wazee wenzio, unakuja kupigana na mtoto mdogo. Na wewe, iwe mwanzo na mwisho kupigana na mzee. Afu mtoto wa kiume. Wajinga wewe.
Mimi sitakuwa jinga. Mimi sitakuwa jinga hapa. Mimi sitakuwa jinga.
Wewe unajua una akili timamu wewe? Wewe si kubwa jinga kabisa wewe.
Mimi kubwa jinga, mimi kubwa jinga.
Ndio kubwa jinga.
Na mkitaka na waua leo nakupa mtu hapa. Unaleta mikubwa jinga. Sitoki hapa leo. Naua mtu hapa. Na sitoki hapa mpaka mtu atoke. Niwapige niwaue. Mtoke humo ndani humo. Mikubwa jinga, mikubwa jinga. Tunacheza wote pamoja, zamu yake kupigwa nampiga hapa anakataa. Mimi
Nini?
Tunacheza pale, mimi nimeangusha mti, zamu yangu amenipiga mgongoni mpaka nimeumia. Zamu yake amedondosha, nampiga, mama yake anakuja ananipiga hapo, ananiita mikubajika, mikubajika, mikubajika. Mimi sikubajika, mimi Simba.
Sawa simba wangu, simba wangu wewe. Sawa. Tukienda nyumbani na kuchemshia maji ya moto na kukanda unapona, sawa eh?
Staki. Staki, staki, staki. Mimi nawataka watoke hapo niwapige na nini alafu na mimi nilizike kidogo.
Niangalie mimi hapa. Mimi nani?
Shemeji.
Unanipenda eh? Na unanisikiliza kila ninachokwambia. Sasa nisikilize. Twende nyumbani. Unajua leo nimekupikia nini? Leo nimekupikia ubwabwa, maharage, samaki na maziwa juu. Hey.
Shemeji, Klambevo anapenda kula chapati na maharage. Alafu mimi hapa naenda kula wali, maharage na samaki na maziwa yake.
Hey, twende ukale shemeji yangu.
Bifu alijaita, tutakutana tu mtaani, tutakutana na kupiga wewe.
Bas. Bas baba, bas. Bas baba, twende bas.
Na mama yake nampiga baba.
Shida nini baba? Mbona uko hivyo?
Hapa nilikuwa natafuta matairi, nitengeneze matairi, niendeshe gari langu vizuri. Nimepita huko mtaani, Ailati anakuja nyuma yangu, ananipiga viboko mpaka kaniumiza huko, nimevimba. Nimeumia mimi.
BhaiLam, sikiliza. Naomba umsamehe. Si unajua Ailati ni rafiki yako lakini.
Sitaki, sio rafiki yangu mimi. Mimi namchukia. Simpendi. Na mimi nataka nimpige tena, mimi nampiga jiwe kubwa, anapiga, anavunja hadi kichwa, mimi na hasira mimi.
Kila siku nakwambia kupigana sio vizuri. Hata kaka yako anasema kila siku usipende kupigana, watakuumiza. Sawa, wewe msamehe, fanya kama hakuna kilichotokea. Sawa eh?
Sitaki, sitaki. Kaanza mwenyewe. Wewe si unasema nani hapo unanifundishaga mwanzae malizae namaliza.
Sasa sikia. Wewe msamehe Ailati, fanya kama hakuna kilichotokea. Alafu unajua mimi nitafanya nini? Nakupikia chakula chako unachokipenda. Nakupakulia kwenye sinia kubwa na manyama yote nakumwagia. Unakula peke yako.
Kweli?
Na manyama yote afu nakuletea na soda unakula.
Hapo hapo. Nipikia sasa hivi.
Ndo naenda kukupikia.
Na kaka asile.
Haya, mimi naenda kukupikia eh.
Kapike.
Usilie.
Nishakwambia sitaki mambo ya kijinga jinga. Kaa naye shemeji yako huyo mueleweshe. Sio kila siku unazungumza tuna mtu mmoja hivyo hivyo, kila siku yeye tu.
Mume wangu, hebu jaribu kuwa unamuelewa mdogo wako jinsi alivyo. Muelewe tu kwamba huyu ni mtoto, atabaki kuwa mtoto. Ukiwa unamfokea hivyo kama mtu mzima kila siku, utamfokea mpaka lini? Yule ni kama mtoto, mume wangu.
Kuna mambo mengine yanachosha. Na kila siku nilikuwa naenda naye taratibu, anazoea. Kuna wakati unatakiwa niende naye nimtie kashikashi kidogo.
Hebu naomba uongee na Shemu. Naombeni myamalize matatizo yenu ili akae sawa. Mimi sipendi kumuona akiwa hivyo bwana. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
BhaiLam. BhaiLam. Njoo. Njoo shemeji yangu. Kaa na mimi hapa. BhaiLam, nisikilize mimi basi. Shem. Kaa vizuri. Msikilize kile atakachokuambia kaka yako. Na ukifuate, sawa? So unajua mimi sipendi kujibishana na kaka yako. Napenda uwe na furaha, sitaki unune, sawa?
Umemsikia shemeji yako? Kila siku nakukataza masuala ya ugomvi. Lakini kila siku mara umempiga mtu jiwe, mara mtu umempiga kirungu, mara hivi. Sasa hizo tabia mimi sizitaki. Na nishaongea na wewe sana. Unanielewa vizuri? Sasa niahidi kwamba hautompiga mtu mawe wala hautogombana na mtu.
Mimi hapa kaka, nakuahidi sitopigana, sitoleta fujo, na sitompiga mtu mawe. Lakini kuna muda wananichokoza, wanaita mimi kubwa jinga, mimi kubwa jinga. Mimi na akili.
Sawa, wewe una akili. Mimi nataka kila mmoja awe rafiki yako. Waheshimu watu wazima na wadogo, wote unatakiwa uwaheshimu. Nataka sasa umheshimu kila mmoja. Waheshimu watu wazima, watoto, kila mtu ambaye amekuzunguka unatakiwa muheshimu. Kila mmoja awe rafiki yako. Haya, niambie sasa.
Nataka tuuweke usawa wewe na Hairati. Uko tayari?
Lakini leo ukitaka nifurahi ununue nani paja la kuku.
Haina shida.
Nitakununulia kuku mzima kabisa.
Sasa shemeji na nunuliaga hata ununulie.
Haya basi. Yameisha?
Yameisha.
Utaenda kumwomba samani Hairati na mtakuwa sawa, utacheza naye tena.
Utacheza naye.
Basi sawa.
Ila asiniite kubwa jinga, mimi sitaki.
Usijaliwe ni simba.
Simba simba.
Nyoa tu pala basi.
Mimi sitaki.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo.
Za saizi.
Salama. Karibuni.
Samahani dadangu, tunaweza kuzungumza na Hairati kidogo?
Kwema lakini.
Ni kwema kabisa.
Hairati. Hairati. Njoo. Njoo bwana. Njoo, mimi si nipo hapa. Na salimia wakubwa.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Ai, lati mambo.
Poa.
Sasa dadangu, huyu ni mdogo wangu, bila shaka unajua. Mimi ninavyomfahamu Bhailam, hana rafiki mwingine yoyote zaidi ya Hairati. Na sasa hivi naona mdogo wangu anapata shida sana kwa sababu ya mambo ambayo yametokea hapa siku mbili tatu hizi baina ya yeye na Hairati. Hichi kitu mimi kiukweli mimi sikipendi, kinaniumiza sana. Kwa hiyo nimekaa na mdogo wangu, nimefikiria, nimeona bora nije hapa ili waje wamalize matatizo yao yeye na Hairati, warudi na urafiki wao kama zamani, kwa sababu hana mtu mwingine wa kucheza naye. Bhailam nimekuja naye na nimeshazungumza naye kila kitu. Bhailam, haya Hairati huyo hapo, amuombe msamaha sasa.
Ai, lati. Nimekuja na kaka na shemeji hapa ni kuombe samahani, nimekukosea rafiki yangu. Wewe ndo rafiki yangu mimi, tunacheza pamoja, tunaimba pamoja, tunaruka pamoja. Sasa nimekuja nisamehe, nisamehe.
Basi mimi nimekusamehe. Sitakuita tena kubwa jinga.
Usiniite tena kubwa jinga, mimi sio kubwa jinga. Hapo ndo napokasirika mimi hapo. Alafu kaka alisema tukisameheana leo anapika wali kuku.
Haya basi, kama mmesameheana basi apeaneni mikono.
Hapa. Alafu Hairati tucheze pamoja, tufurahi pamoja, tusigombane na tusome pamoja eti.